Ka dadaalno walaalahan in lasoo dhawaayo lan baahanya. Haddii ninku soo islaamo lasoo dumo, sida oo kale beyti lan suubiyo, madarsa lan suubiyo, tacliin lan furo iyo lan baahan, ikhwatul kiraam. Marka sidaas iyo isdardaaramaane, haddana diyaaran ana insha Allah inay diinta la baro dadkan oo sheekh lan weelo insha Allahu. Dadka Maraykan ma insha inay kusoo qayb qaadan mishaarkii dadkan oo dacwada ka gaarsiin lahay. Haddana waxaa ka wareejiye walaalkeen Macalin Xamaadi insha Allah, falyatafadal mashkuura.
Barakallahu fikum. Sheikh Jafar, falyatafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Inshallah, kwa heshima na taadhima narudisha heshima na taadhima kwa shekhe wetu ambaye ndiye mlezi wetu, mzazi wetu, ina Sheikh Farahani ambaye huyo hapa. Pia napeleka heshima na taadhima kwa Alhaji shekhe wetu mzee Sheikh Nurani. Napeleka heshima na taadhima kwa aliyetoka hapa ambaye shekhe wetu wa eneo hili, na pia napeleka heshima kwa wazee makhalifa mbalimbali. Sina muda mkubwa au kusema labda itakuwa muda mrefu wa kuzungumzia aya wala hadithi, bali ni kusherehesha yale mawili nitakayojaliwa ambayo niliyoyapata kwa shekhe wangu aliyezungumza hapo kwa niaba, na mimi ndio ninazungumza hayo. Shekhe ametufahamisha hapa, hilo nalo tunawahusia kwamba najihusia mimi mwenyewe pamoja na kuwahusia wenyeji wetu ambao waliojenga msikiti huu uliotajwa kwamba msikiti Al-Kahf. Kama sikosei, nimesikia jina hilo kwamba msikiti huu umetokana na jina la Al-Kahf. Msikiti huu umejengwa na wahasini waliokuwepo hapa pamoja na nje. Wamechangia watu wa hapa, ndio wameanza wao, viwanja wametoa wao kiwanja hiki, wameshirikiana kwa kuokota okota mawili matatu, shilingi zao mbili tatu, wamesaidiana rai kwamba tupate msikiti hapa. Alafu ndio wakawauliza na watu wa nje Marekani kwamba tusaidie, na msaada ukapatikana, na msikiti leo umejengeka hapa, unaitwa Masjid Kahf. Wale waliojengewa msikiti huu si wengine, ni sisi wote pamoja na hao waliojenga hapa, kama Sheikh alivyosema. Kinachotakiwa ni kwamba ushirikiano, tushirikiane. Wenzetu inaonekana ni wageni, wenzetu ni wageni, inawezekana kwamba wakawa wanahitaji msaada wa kutosha. Msaada unaohitajika hapa, inawezekana ikawa kunahitajika msaada wa kilimo. Kila mtu alichojaliwa basi aje awasaidie, kama vile mwalimu kama yupo aje hapa, hata kwa kupewa mshahara mdogo ima mkubwa, kulingana na wakati tuliokuwa nao na eneo lenyewe lilivyo, atoe swadaka ya kuwafundisha watu elimu, na pia wanaohitaji kusilimishwa wakisilimu waweze kupata mwongozo. Shekhe ndivyo alivyosema. Shekhe amesema mengi tu. Amesema pia kwamba wamepata bahati kubwa wale ambao waliosaidia msikiti huu kujengwa, kutoa sadaka zao. Sadaka imesifiwa sana. Basi kwa sababu wamejenga nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atawajengea mji akhera. Mswaleni Mtume.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Sema shekhe kwamba watajengewa mji akhera, na huu mji ndani yake tukisema tuingie ni una majambo mengi sana. Bimaana tuseme kwa kifupi, wamepata mji huo. Aliyechangia pia naye kapata, aliyetoa hela nyingi kapata, aliyetoa hela ndogo kapata, na sisi pia tuliohudhuria hapa fakadhalika, na sisi tumepata. Kumebakia nini? Kumebakia mwongozo wa msikiti. Unahitaji watu waliokuwepo hapo wapate madrasa. Kama hakukuwa na madrasa, pawekwe madrasa ili wafundishwe wanafunzi wanaume kwa wanawake, ikiwezekana watu wote waweze kupata ibada kwa namna ya sawia. Sheikh ameelekeza namna ya madarasa, faida yake, watu waweze kujua namna ya kutawadha, waweze kujua namna ya kuoga, waweze kujua namna ya aina mbalimbali ambazo zinazowahusu watu hawa, na hizo zinahusiana na Uislamu wenyewe. Si geni swala hili, isipokuwa litakuwa ni geni kwa yule ambaye leo anaingia katika kwenye dini. Lakini ni imani wale waliotengeneza utaratibu huu si wageni kidini, wameshapatia. Kilichobakia ni pale panapohitaji kuelekezana. Shehe amezungumza mengi tu, ila amegusia sana kusema kwamba ni nani aliyepata faida kubwa mno. Tukicheki katika kisa za maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu, yeye ndiye alikuwa mbele ya kila jambo akijitolea. Maswahaba walikuwepo Sayyidina Umar, walikuwepo Sayyidina Uthman, walikuwepo Sayyidina Ali karamallahu wajhi, lakini pia Sayyidina Abu Bakar alikuwa mbele kila jambo. Msikiti umeelezwa kwamba haujaisha vizuri, kuna mambo ya kulataini, kuna mambo ya vyoo, kuna mambo ya mbalimbali yanahitajika. Basi kwa mwingine naye akimalizia si vibaya, hilo nalo tulichukulieni hapo. Saidina Abubakar kila kitu, kwanza alikuwa yeye ndiye wa kwanza kumsadiki Mtume Muhammad maneno yake, halafu pia alikuwa ni mwanzo wa kutoa sadaka katika maswahaba wote. Lazima na sisi tuwe na fani kana hiyo. Alafu kwa kuingia kona kidogo kutoka katika mada ya shekhe, lakini niko jiani, sijaondoka. Saidina Abubakar radhiallahu anhu, kama shekhe alivyosema, alikuwa akishindana na Bi Khadija ambaye mke wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi Khadija amemsidiki Mtume pamoja na mali zake, ambaye ndiye wa kwanza katika wanawake, na Saidina Abubakar naye akamkubali Mtume pamoja na alichokuwa nacho, japo hakuwa na mali kama Bi Khadija. Sheikh akasema kwamba hiyo yote ni kwamba ni kusukuma jahazi ili liweze kufika safari yake salama. Kinachotakiwa ndugu zangu Waislamu waliokuwepo hapa, ujumbe wa leo ambaye unaotolewa hapa una umuhimu, una umuhimu kwa watu wa hapa, wale ambao waliojenga msikiti huu. Msikiti leo umefunguliwa. Kama umefunguliwa msikiti, usiwe kama basi kama nyumba kama baadhi ya nyumba nyingine. Huu unaitwa ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja ni nyumba ya Allah, nyumba lazima iwe na wenyewe. Nyumba lazima iwe na wenyewe. Wenyewe ni wakina nani? Ni wale ambao walioiweka hapo, walioitengeneza, walioijenga. Isije ikawa sisi wingi wetu tulivyokuja hapa, halafu tukiondoka msikiti ukakosekana watu, ikaonekana kwamba kumbe wote wale walikuwa ni wageni. Hilo itakuwa kwetu ni fedheha kubwa sana, na si lengo lililotuleta hapa. Tunaomba leo viongozi waliokuwepo hapa wajitahidi, wawe na subira, wawe na mwongozo, wawe na hikma, wasaidiane, wakatazane, waelekezanane na wavumiliane ikiwezekana.
Kwa sababu mmoja anaweza akawa yuko juu, mwingine anaweza akawa yuko chini, na mwingine akawa hajasikia, anasikia mwisho, lakini wote hao ni viongozi. Haswa tunasema hala hala, viongozi wa hapa wajitahidi namna ya kuvumiliana, wajitahidi namna ya kusikilizanana, wajitahidi namna ya kuelekezana. Hapo ndipo patapatikana utaratibu mzima uliokusudiwa katika msikiti huu. Madrasa ina umuhimu sana. Bila madrasa hatuwezi kwenda kama Sheikh alivyosema. Madrasa ukiwa kama kuna mwalimu, insha Allah awekwe chini, kuwe na uongozi, mwalimu amweke chini, wampe kazi. Na kama hakuna mwalimu, basi hata madrasa nyingine zina walimu, walimu wakachukuliwe waletwe hapo, ima mwalimu akachukuliwe aletwe hapo, aje asaidie kwa yule ambaye anahitaji kusaidiwa, aje amsaidie. Hasa tuna vijana wadogodogo.